Unaweza kumchukua. Sila, utapofika kwenu, karibu sana ndani ya himaya. Ukijisikia vizuri unaweza kuja. Neema, usione nimechukua maamuzi kwa haraka. Nina mpango juu ya hili. Tunaweza kwenda.
Sanjina, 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 Sanjina.
Heshima yako Malikia. Malikia, ujio wangu huu nimekuja kukushtakia kuhusu mlinzi wako. Mlinzi wako ana mahusiano ya kimapenzi na mke wangu.
Ni mlinzi wangu gani anafanya uchafu kama huu?
Huyu hapa.
Sawa, nimekuelewa. Nitalishughulikia hilo swala.
Sawa.
Ushashiba utimba unapiga piga hapo. Mambo mengine ya kushiba kweli yani.
Jamani, nimepata taarifa kwamba mfalme ametuita wanaimaya wote.
Umenikumbusha kitu. Nimesikia mfalme anataka kumpa ufalme mdogo wake.
Inawezekana vipi? Mfalme tena akampa ufalme mdogo wake? Iko kitu hakuna.
Basi mtwende tuone.
Haya, twendeni.
Wanaimaya, leo ndo ile siku mdogo wangu anarudi. Ndiyo siku ya kumkabidhi mdogo wangu ufalme. Lakini sihitaji mtu yoyote katika hii himaya nikamwona na pepesa pepesa macho.
Kaka, heshima yako. Ndo nimerejea kwenye ile safari na mchumba mwenyewe ndio huyo. Na asante kwa kuniheshimisha. Nimeenda kumchukua kiheshima sana. Bila ya wewe nisingefanikisha kumchukua.
Karibu sana ndugu wangu. Huo ndio ufalme wako. Wanaimaya, Kuanzia sasa na muda huu, huyu ndo mfalme. Bado kwenda kumtawadhisha tu.
Kaka, asante sana. Lakini pia leo ndo siku ninayotaka kuchagua mshauri mkuu.
Nyanyua mikono.
Nina ombi lingine mwanangu. Nataka unichague mimi niwe mshauri mkuu.
Bila shida.
Na kwa kuwa na ubavu wangu wa kushoto, hivyo basi itanilazimu yeye ndo nimpe achague mshauri mkuu wa mfalme. Kipenzi, uwanja ni wako sasa.
Kwa kuwa mume wangu mtarajiwa amenitunuku kumchagua mshauri mkuu. Sasa basi, mshauri mkuu atakuwa malkia aliyopita.
Sanjina, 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 Sanjina.
Inawezekana vipi malkia aliyopita ndio awe mshauri mkuu eh? Inawezekana vipi? Yani malkia aliyopita ndio awe mshauri mkuu?
Kaka,
Hili jambo haliko sawa sawa.
Kaka, unataka kunipinga?
Sio kama nakupinga mdogo wangu. Toka lini uone mambo kama haya?
Sasa basi, nikiwa kama mfalme nimeshasitisha kikao na kila mwanaimaya akafanye shughuli zake.
Sanjina, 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 Sanjina.
Neema, nakuhitaji dakika mbili.
Ongea na kusikiliza.
Neno lingine la siri Neema, na ndio maana nimekuambia njoo dakika mbili tu.
Sawa, nimekuelewa.
Sanjina.
Ansi.
Ansi.
Ndiyo Ansi.
Unamtaja Ansi. Unajua fika kanifanyia mangapi mimi? Unamtaja mtu ambaye kanifanyia vitu vya ajabu.
Najua pia naelewa na nakumbuka yote ambayo amekufanyia, ila usichokijua Ansi ni mtu mwema sana, na hata yeye hakufanya vile kwa kuwa alikuwa anapenda, alikuwa anaumia sana.
Kati ya mimi na yeye, nani alikuwa anaumia? Yaani mimi nakuwa na vidonda, nakuwa na maumivu kibao mwilini mwangu, alafu unasema yeye ndo anaumia wakati mimi ndo ninayemwaga damu yangu.
Sila, naelewa na najua yote uliokuwa unapitia, kwa sababu ulikuwa umii peke yako, hata mimi pia nilikuwa naumia. Ila unajua kwa nini nasema Ansi ni mtu mwema?
Karibu.
Asante. Kujua kama nawe ni mpigaji mzuri wa filimbi hivi.
Ni kweli naweza kupuliza filimbi. Na kupuliza filimbi amenifundisha babangu mzazi. Kabla hajafariki amenifundisha vingi sana. Pia ameniambia nimpe mtu kitu ambacho nakipenda na nisimpe mtu kitu ambacho sikipendi. Ukiona napuliza hii filimbi, ujue kuna kitu kimeniuzi sana. Yaani nimekwazika kweli kweli.
Kwa hiyo unamaanisha hata leo kuna kitu ambacho kimekuudhi?
Ndio.
Ni kitu kipi hiko? Tamani kujua.
Namfikiria sana yule kijana. Nahisi namwadhibu pasipo na kosa. Unajua kuishi kwa furaha, kuishi kwa tabasamu ni uhuru wa kila mtu. Lakini naona nimekiuka masharti ya baba yangu. Leo hii nimefikia hatua ya kumkwaza mtu. Ni kitu kinaniumiza sana.
Kwa hiyo vile ulivyokuwa unafanya na yale mateso uliyokuwa unampa, ina maana wewe mwenyewe kupendezwa nayo?
Ndio. Sikupendezwa naye
Sasa kwa nini ulifanya vile?
kwa sababu yako na kwa sababu nakupenda. Nakupenda kweli kutoka moyoni.
Ndio hivyo.
Sanjina,